Simulizi Arena. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Pia usisahau kulike, share na comment. Simulizi Arena.
Kabla ya kuhitimu darasa la saba, Joshua anaamua kutoroka kwa shangazi yake na kuelekea porini zaidi kujificha. Na hii ni kutokana na kupoteza mbuzi wa shangazi yake Bicha Usiku, ambaye ni dada wa tumbo moja na marehemu baba yake Mzee Makoti. Bicha Usiku alichukua jukumu la kuishi na Joshua mara baada ya wazazi wake wote wawili kufariki. Yani Bikidawa na Mzee Makoti walifariki katika ajali mbaya ya pikipiki na trekta iliyotokea wakati Mzee Makoti alipokuwa akimkimbiza hospitali mke wake ambaye alikuwa mjamzito. Lakini kutokana na hali ya mke wake kuwa si nzuri, ilimfanya atembee mwendo mkali sana, lakini haikuwa bahati, kwani kabla hawajafika hospitali walikutana uso kwa uso na trekta lililotokea shambani. Ajali ile ilipelekea wazazi wake wote wawili kufariki, Mr. na Mrs. Makoti. Ilikuwa huzuni kubwa sana kwa jamii ya watu wa Ubaruku, hasa familia ya Joshua kwa kuwapoteza wapendwa wao. Ni nani ambaye hakupata mshuko kwenye tukio hili la msiba ya wote wawili? Kutokana na ucheshi wao pale mtaani ambao wengi waliwaita mapacha waliooana. Baada ya mazishi ya wapendwa wao na taratibu zote kufuatwa, ndugu alikubaliana kwa kuwa Joshua bado mdogo ataishi na shangazi yake Bi Usiku ambaye alikuwa akiishi mji mdogo wa Igawa. Kiukweli Bi Usiku alifurahi sana kupewa dhamana ya kuishi na Joshua, ukizingatia katika miaka yote ya ndoa yake na Mzee Rufingo hawakubahatika kupata mtoto. Hivyo kwa ujio wa Joshua nyumbani kwake kungeleta furaha. Walipowasili Igawa nyumbani kwa Bi Usiku, walipokelewa vizuri na Mzee Rufingo ambaye yeye alikuwa akienda msibani na kurudi kwa ajili ya ulinzi wa nyumba, kwani ukiachana wao walikuwa akiishi na binti mmoja mdogo ambaye alikuwa mfanyakazi wa ndani, ila alikuwa hawezi kulala peke yake sababu alikuwa muoga sana. Joshua, karibu sana, jisikie nyumbani na kuanzia sasa hapa ndio nyumbani kwako, sisi ndio wazazi wako, Mzee Rufingo alisema akimkaribisha Joshua. Ni kweli kabisa Joshua, kuwa huru na kila kitu mundani. Kama unataka kitu kikubwa unaweza ukaomba. Sawa shangazi? Nawashukuru sana mjomba na shangazi kwa kukubali kuishi na mimi, na ninaomba niwaite baba na mama. Sawa. Walijikuta wakikubali kwa pamoja. Naam. Huu ni mwanzo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Safari ya Yatima. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo, anayepatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Vile vile unaweza kumpata katika ukurasa wa Facebook Sultani Uwezo. Mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda, ninapatikana kwa nambari 0716616279. Vile vile unaweza kunipata katika ukurasa wa Instagram Victor Dismas, Facebook Victor Dismas Vanimanda. Simulizi hii ya Safari ya Yatima inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena channel ya YouTube. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika ukurasa wetu. Hii ni sehemu ya kwanza. Ungana nami ili tuweze kujua nini kilitokea katika Safari ya Yatima. Mama, siku moja Joshua aliita. Unasemaje mwanangu? Alitika Bicha Usiku. Natamani shule, aliongea Joshua. Bicha Usiku aligeuka na kumwangalia Joshua kwa jicho la udadisi, kisha akamuuliza, Unapenda shule ye mwanangu eh? Ndiyo mama. Usihofu, ngoja tutafute hela kununulia nguo na viatu vya shule, kisha tutakupeleka shule, sawa mwanangu? Alifafanua Bi Chausiku. Asante mama, alishukuru Joshua. Baada ya kupewa majibu hayo, Joshua alifurahi sana na kuondoka eneo lile akimwacha shangazi yake akiendelea na ulishaji wa nguruwe. Maandalizi ya kupelekwa shule Joshua alianza, ikiwa ni pamoja na kuandaa mahitaji yote muhimu ya kuanza shule. Baada ya kukamilisha kila kitu, hatimaye Joshua alipelekwa shule rasmi, akawa kaanza darasa la kwanza. Maisha ya shule yalikuwa mazuri sana kwa Joshua, kwani alikutana marafiki wapya. Na pia walimu walikuwa wakimtia moyo kuwa awekeze akili yake kwenye masomo ambayo ndiyo atamfikisha kwenye ndoto zake. Joshua, mambo? Poa, alijibu Joshua na kumwangalia ni nani alikuwa amemsalimu. Akabaini kuwa ni jirani yao ambaye alikuwa anatokea mtaa wa tatu kutoka kwao. Alikuwa anaitwa Halidi. Twende tupitie nyumbani kwetu ukaone kanga wetu. Hapana, siku nyingine nitapitia, leo natakiwa nikafungulie mbuzi. Basi sawa. Waliachana, kila mmoja akaelekea kwao. Ni kweli shangazi yake alimpa jukumu la kuchunga mbuzi na kulisha kuku kila anaporejea nyumbani kutoka shuleni. Alipofika nyumbani, Joshua alibadilisha sare zake na kuvaa nguo za nyumbani na kuongoza moja kwa moja kupata chakula kilichokuwa kimewekwa mezani kwa ajili yake. Alipomaliza alichukua mbuzi na kuelekea machungoni. Akiwa kule alikutana na watoto wa Kisukuma ambao wao walikuwa wakichunga ng'ombe. Baada ya kufahamiana, walianza michezo ya pamoja. Waliwapeleka ng'ombe na mbuzi mtoni ambapo kulikuwa na nyasi nyingi ambazo zingefaa mifugo kwa kula. Baada ya kuacha wakila, wao walirudi na kuvua nguo zao na kuanza kuogelea mtoni. Hapo walioga kwa muda mrefu na hatimaye mmoja wao alijulikana kwa jina la Mahona aliwashauri wenzake watoke hapo waende kwenye bustani ya mzee mmoja ambaye alikuwa amepanda miti ya machungwa, mahembe na matikiti wakahibe. Pasipo kuangalia nini kitatokea, walivaa nguo haraka haraka na kuelekea kwenye wizi wa matikiti. Ni kweli walifika na kukuta matikiti yamestawi sana, walianza kuyahiba. Walipoona ameridhika, walitokomea nayo nje kidogo ya bustani hili na kuingia kichakani ambapo kila mmoja alikuwa akipasua yake na kula. Walifurahi sana. Hivi ninyi hamuoni hatari kuiba vitu vya watu? Joshua alioji. Vibaya namna gani sasa? Mahona kwa lafuzi ya Kisukuma aliuliza, na yeye badala ya kujibu swali lile. Najua natetemeka kwa sababu leo ni mara yako ya kwanza, lakini ukizoea utakuwa fundi kuliko sisi. Mahige alipigilia msumari. Aya nyie, lakini mimi naogopa siku shangazi akijua kuwa nimeanza kuiba vitu vya watu. Joshua, acha uoga, unadhani nani atamwambia sasa? Hii ni siri yetu sisi na wewe. Waliendelea kula huku stori za hapa na pale zikiendelea mpaka usingizi ukawapitia hapo hapo. We Mashaka, hivi huyu msichana amenunua hii nyumba ya kazi gani? Alihoji Mzee Kimati. Mzee Kimati, unapenda udadisi sana wewe, vingine viache vikakupita. Mashaka alimshushua Mzee Kimati. Lazima nijue, maana lile jumba ni kubwa na la kisasa, lakini kabinti kadogo sijui kanatoa wapi hela. Yule ni mfanyabiashara, amekuja kuwekeza kwenye kilimo na ndio maana kanunua ile nyumba na anategemea kutoa ajira kwa vijana wa hapa hapa Wangama. Sawa Mashaka, nimekuelewa, lakini mwambie basi hapa kijijini kuna wazee, anatakiwa kutuona kwanza. Huna lolote Mzee Kimati hapo zaidi ya kuhitaji hela. Mzee Kimati alikutana na Mashaka ambaye alionekana yupo karibu sana na mrembo mmoja alifika kijijini hapo. Binti huyo alifika kijijini hapo Wangama na kununua jumba lililokuwa linamilikiwa na mfanyabiashara mmoja wa mbao ambaye kamia jijini Dar es Salaam. Na kinachoshangaza ni umri wa binti huyo mrembo na mambo aliyokuwa anayafanya. Jessica ni jina la mrembo huyu anayewatia wasiwasi wanakijiji wa Wangama. Alifika kijijini hapo akitokea mkoani Tabora kwa maelezo yake, na amefika kijijini hapo kwa ajili ya shughuli ya kilimo cha maparachichi na matikiti.
Dada Jessica, sasa hiki chumba mbona unakifunga hizi babu kamera? Mashaka hali moja Jessica alikuwa bizi akiandaa chumba hiki ambacho kilikuwa kikubwa kuliko vyote mle ndani. Mashaka, siku kifika utajua maana yangu ya kufunga hizi kamera. Ila tambua kuwa matajiri wote unawaona chini ya jua wana siri zao nyuma ya pazia. Una maana gani kusema hivyo? Relax mdogo wangu, bado mapema sana, na siku ukija kujua utayamini macho yako. Relax mdogo wangu, bado mapema sana, na siku ukija kujua hutayamini macho yake kwa jinsi nitakavyokuwa naingiza mpunga wa mahana. Ila tu funga hili domo lako. Alimfuata na kuweka kidole kwenye mdomo wa Mashaka. Nimekuelewa dada, sitatoa neno lolote kwa mtu. Siku mimi nikisikia tu mtaani kuwa ile nyumba imefungwa vitu vya ajabu, mimi na wewe ndipo utanieleza nilizaliwa lini. Jessica aliendelea kumtisha Mashaka. Maisha yalisonga katika kijiji cha Wangama, na Jessica ili kujenga imani kati yake na wanakijiji alianzisha mradi wa kuwasaidia wazee wasiojiweza, na mradi huu aliuita Madam Jessica Home Project, na msimamizi mkuu alikuwa ni Mashaka. Chini ya mradi huu waliweza kujizolea umaarufu kiasi kwamba mpaka vijiji vya jirani vilianza kumwalika Jessica kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo na kielimu. Na yeye hakuwa na kinyongo, aliwasaidia pasi na shaka yoyote. Lakini nyuma ya haya yote, Jessica hakuwa na mchezo, kwani plani yake ilikuwa mbele yake. Ilikuwa si ya kitoto, na ndiyo maana alikuwa anaendelea kufunga kamera kwenye jengo lake pamoja na kuweka thamani ya aina tofauti tofauti. Ila kwa nje watu walijua ni mjasiriamali aliyekuja kufanya kilimo cha matunda. Ninyi ninyi ninyi, Joshua aliwaamsha wale rafiki zake wa Kisukuma aliokuwa nao pale kichakani walipokuwa wamejilaza baada ya kufakamia matikiti ya wizi. Nini bwana, tuache kwanza, kwani kumekucha? Aliuliza Maige. Unasemaje wewe? Joshua aliuliza badala ya kujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa. Acheni makelele yenu, mbona hivyo? Mahona aliingilia kati na sauti lake la mausingizi. Hivi ninyi kwa akili yenu butu mnafikiri hapa tupo wapi? Aliuliza tena Joshua. Swali hilo likawa limemshtua Mahige ambaye alifumbua macho yake akayafikicha vizuri na kuinua kichwa chake na kuangalia huku na kule kama kuna kitu anakitafuta. Mahige kwa muonekano wa nje tu alionekana ndiyo mkubwa kidogo kwa wenzake, na si unajua mihili ya maziwa inavyokuaga. Wewe ni nani na ng'ombe wetu wako wapi? Aliuliza swali Mahige ambalo lilikuwa kikwazo kikubwa kwa Joshua. Yaani unaniuliza mimi tena? Sina jibu la swali lako, cha kufanya hapa tuondokeni haraka sana, tukawaangalie ng'ombe na mbuzi pale tulipoacha kabla kuja huko. Joshua alitoa maelezo kibabe. Hivi muda huu itakuwa saa ngapi? Aliuliza Mahona. Acha maswali ya kipuuzi hapa, hauoni giza? Nani ana saa hapa? Hebu tuondokeni. Maige alifoka. Waliondoka pale kichakani walipokuwa na kuelekea kule ambapo mifugo ilikuwa. Ulikuwa ni usiku mnene, hakika waliogopa sana, lakini hawakuwa na jinsi zaidi ya kuhakikisha mifugo inapatikana, kwa kofia kichapo iwapo watarejea nyumbani bila mifugo. Anga nalo alikuacha salama, kwani kulikuwa na dalili ya muda wowote mvua inaweza kunyesha. Waliendelea kusonga mbele, lakini cha ajabu waliposogelea lile eneo hawakuona ng'ombe wala mbuzi. Hilo liliwatisha sana watoto hawa waliokutana malishoni. Walienda mpaka kule mtoni, labda watawaona kwenye matete, lakini kimya kilitanda. Hakuna sauti wala wenyewe tu kuonekana. Swali likawa wamekwenda wapi, na ukizingatia muda huo ni usiku tayari. Jamani, mbona mwenzenu sielewi elewi, mifugo iko wapi? Na inawezekana wakati tumelala waliingia kwenye mashamba ya watu na bustani wakakamatwa. Joshua alionyesha hofu hiyo mbele ya wenzake. Uelewi nini wewe? Alafu acha uchulo wako, wamekamatwa na nani? Alafu kumbuka wewe ndio sababu ya yote haya. Mahona alimgeuzia kibao Joshua. Mimi ndio sababu? Joshua aliuliza. Sasa nani ukafikiri? Wewe ndio umesababisha mpaka muda huu tuko huku porini, na wewe ndio umesababisha ng'ombe zetu zitoweke, na ole wako tuwakose. Utakunya mavi mekundu.
Mahige alipigilia msumari huu ambao ndani yake kulikuwa kuna kila sababu ya baadaye kutokea kitu ambacho si kizuri, hasa kwa Joshua, kwani kila mmoja alionyesha chuki ya waziwazi kwa Joshua. Jamani, kwa nini tuanze kulumbana hapa wakati tuna mtihani mkubwa mbele yetu? Na pia msisahau kwa nini ndio mlinishawishi tukaibe matunda kule bondeni, na tendo hilo ndio limepelekea hapa tulipo. Joshua aliwakumbusha. Wewe, sisi tunaibaga kila wakati, lakini hatujawahi kulala polini wala kupoteza mifugo, na wala usijitetee hivyo, jiandae kutuonyesha ng'ombe wetu wapo wapi. Mahona aliendelea kutamba mbele ya Joshua. Lakini mimi mnanionea tu, na hapa muda huu huko nyumbani sijui wananifikiria nini. Kwa upande wa wazazi wangu ambao ni walezi wangu, kwa ukali wao sijui itakuwaje nikirudi nyumbani bila mbuzi. Joshua alionyesha hofu. Ugunyaroro, unatuambia hayo mautumbo yako sisi? Mahige aliingiza lugha yake. Wakati Mahige akiongea hayo, Joshua alikuwa anatokwa na machozi tu, kwani hajawahi kukutana matatizo kama hayo tangia kuzaliwa kwake. Na kilichokuwa kikimtoa machozi ni namna shangazi yake alivyokuwa mtata na akijua mbuzi wake wamepotea, itakuwaje hapo? Joshua alishindwa kuzuia machozi yake, maana alijua kichapo kitachokuwa mbele yake. Unamlilia nani hapa? Mshenzi wewe. Funga domo lako hapa. Twende huko, hata kama kuna giza lazima ng'ombe patikane, na wasipopatikana hii veve utakiona cha mtema kuni, aliendelea kutisha Mahige. Waliingia majini na kuvuka upande wa pili, wakiamini watawaona. Walitembea huku na huku kutafuta, lakini wapi hawakuona kitu. Hapo sasa ilibidi wasonge mbele kuendelea kutafuta, na kumbuka kuwa ni usiku mnene. Baada ya mwendo mrefu wa kutafuta mifugo yao bila mafanikio, waliamua wapumzike kidogo, na ukizingatia Joshua bado alikuwa mchanga kwenye kuchanganya miguu gizani na hakuwa hata na tochi ya kumulika mbele, hakika walipata tabu. Hivi ilibidi wajipumzishe chini ya mbuyu mkubwa waliokutana nao huko. Lakini wakiwa hapo, masikio yao yalinasa milio ya kengele ya ng'ombe zikilia kwa mbali. Uchovu ukaisha, wakainuka na kuzifuata kengele hizo kule zilizokuwa zinatokea. Nyumbani kwa mzee Rufingo, yeye na mke wake Bicha Usiku, usingizi uligoma kabisa kuwachukua. Wakabakia tu sebuleni wamekaa, na hata wakisikia mlio wa panya wao macho yao dirishani kuangalia kama ni Joshua. Ni tukio ambalo liliwachanganya sana. Mke wangu, hivi mtoto ana matatizo gani lakini? Kwa nini awaache mbuzi warudi peke yake bila hata kuja kuwafungia kweli? Mzee Rufingo aliuliza swali, na kwa maelezo yake inaonekana Joshua ndio hajarejea nyumbani, lakini mbuzi walirejea muda mrefu. Unaniuliza mimi? Sisi wote tunaishi naye hapa. Sasa kama ana matatizo wewe ukuona? Bicha Usiku hasira zilimshika kwa swali ambalo aliulizwa na mume wake, kiasi cha kujisahau na kumjibu kwa swali kavu. Hali hii haikumpandisha juu mzee Rufingo, badala yake alijishusha chini kwa mkewe. Sijamaanisha hivyo mke wangu, maana yangu ni kwamba atakuwa wapi mpaka muda huu kama nilivyokueleza. Kule kakina Alidi sijamkuta na ambapo ndipo amezoea kwenda kucheza. Mzee Rufingo alifafanua kwa utulivu zaidi. Ni kuchanganyikiwa tu mume wangu, nisamee bure. Hili swala limenichanganya akili mpaka kichwa kinaniuma. Yaani kwa giza hili asilione au ameamua tu kutukomesha. Bicha Usiku aliongea hayo huku akibubujikwa na machozi. Ni kweli ulikuwa ni usiku wa majonzi na ukizingatia bonge la Ni kweli ulikuwa ni usiku wa majonzi na ukizingatia bonge la Usangu linasifiwa kwa matukio ya watu kukutwa majarubani wakiwa wamekufa na viungo vyao vikiwa vimenyofolewa. We ngoja nitamnyoosha na ataniambia kwa nini niliitwa Bicha Usiku. Labda haende moja kwa moja. Bicha Usiku aliongea maneno ya kujiridhisha mwenyewe ambayo kwa upande mwingine yalimshangaza mume wake ambaye alimtazama na kutikisa kichwa tu, maana alijua si akili yake hiyo ambayo inafanya kazi. Mzee Rufingo alimfuata mke wake pale alipokuwa analia. Aliamua kumtuliza. Na baada ya kubembelezwa kwa muda mrefu, mama wa watu alipitiwa na usingizi. Hapo ndipo mzee Rufingo alimlaza kitini na yeye kupata nafasi ya kutoka nje kuangaza hili kuona kama anaweza kumuona Joshua akiwa amejificha kwa kofia kuchapa bakola. Lakini akiwa mlangoni tu, mvua kubwa iliyoambatana na mawe pamoja na upepo mkali ilishuka na kumfanya mzee Rufingo arudi ndani na kurudisha mlango wake.
Jessica leo alitembelea shamba lake ambalo liko nje kidogo kutoka kwenye msitu mkubwa wa miti ulio karibu na kijiji cha Wangama. Huko alikuwa tayari kupeleka vijana wa kuanza kulima eneo lile ambalo lilikuwa kubwa kama ekari 15 ambazo plani yake ilikuwa ni kuzalisha matunda aina yote hasa maparachichi, matikiti, matango, nyanya, vitunguu na mboga mboga kama vile bamia, nyanya chungu ambazo kwa maelezo yake soko lake lilikuwa nchini Kenya. Lakini lililozua mjadala mkubwa pale kijijini na maeneo ya jirani ni kitendo cha Jessica kuanzisha mradi wa kufuga mende pamoja na minyoo, kitu ambacho hawajawahi kusikia popote. Na katika maelezo yake mwenyewe aliwaambia kuwa leo wanashangaa, lakini mbeleni na wao watakuwa wazalishaji wakubwa wa minyoo pamoja na mende, ambao alifafanua kuwa kwenye hawa mende wa kufugwa kuwa kuna protini nyingi sana ambazo zinahitajika kwenye miili ya binadamu. Na kwa upande wa minyoo ni maalum kwa ajili ya chakula cha kuku ambao anatarajia kuanza kufuga pia. Akiwa shambani kule aliendelea kupitia namna wafanyakazi wanavyowajibika. Lakini macho yake yalikutana na kijana mmoja hivi ambaye kwa muonekano tu hakuwa mtu wa kijijini, kwani hata jembe lake lilikuwa ni shida kulishika. Habari yako? Alimsabai. Salama dada, pole na majukumu, alijibu yule kijana. Naitwa Madam Jessica, sijui mwenzangu naitwa nani? Naitwa Chris. Okay, ni mara yangu ya kwanza kukuona hapa, ni mwenyeji wa wapi? Jessica alimuuliza Chris. Ni kweli dada, lakini nyuma yangu kuna tatizo limetokea, ndio nikapewa taarifa kuwa sehemu hii kuna dili, ndio maana nikaja, Chris alifafanua. Jessica alimwangalia kwa jicho fulani kisha akamwambia leo jioni baada ya kazi Mashaka atamfuata ili ampeleke nyumbani kwake. Alitaka kumfahamu Chris. Chris alifurahi sana hasa baada ya kupata wasaa wa kufika kwa bosi wao. Baada ya hapo Jessica aliingia ndani ya gari lake na kuondoka zake kurudi nyumbani kwake, na alipofika tu nyumbani kwake kitu cha kwanza ilikuwa ni kuchukua simu na kumpigia Mashaka. Halo Mashaka. Niambie bosi wangu. Kuna dogo mmoja nimemuona kule site anaitwa Chris, namhitaji hapa baadaye. Kuna story fupi kanieleza, nataka nipate ABC zake nijue namna gani naweza kumsaidia. Jessica alitamba kwenye simu. Bosi, hilo limepita kwa kula zote. Alafu kingine ni kuhusu wale wataalamu wa kilimo, nimeongea nao wamenikubalia na kuniahidi kuwa watatutembelea ndani ya wiki hii, lakini ni lini watatujulisha, mawasiliano umeniachia. Safi sana Mashaka, na ndio maana nikakuamini, usiniangushe. Na kwa upande wa ombi lako la marekebisho ya saluni yako pale Makambako nitashughulikia ndani ya mwezi huu. Baada ya maelezo hayo, mrembo mwenye mikakati mingi alikata simu yake na kuelekea ndani kwenye kile chumba chake maalum ambacho mpaka sasa hivi kazi yake haijafahamika. Alipoingia ndani, alifanya ukaguzi wa kila kifaa mle ndani na baada ya kujiridhisha alitoa smartphone yake. Alifungua application moja hivi na baada ya kuingiza data fulani, zile babu kamera zote tano ziliwaka, ambazo moja ilikuwa katikati ya chumba kile na nyingine zilikuwa kwenye kona, zote ziliwaka. Alionekana akiongea na mtu fulani kupitia video call ambaye hakufahamika mara moja na ikujulikana walikuwa wanaongea kitu gani. Lakini baada ya kutoka mule ndani alielekea kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa na skrini kubwa ya wastani na ilikuwa hona mandhari yote ya chumba kile chenye kamera kilikuwa kinaonekana. Alitulia kitini akikodolea macho ile TV, kisha alipiga kelele, "Wow, imetulia hii." Alipoona kuridhika, alichukua simu yake na akaenda kwenye ile application yake, kisha akazima. Na ghafla ile TV ilizima. Alipoenda kucheka kwenye kile chumba chake kwenye kamera, nacho zile balbu zilizima. Alitoka na kufunga milango yake, kisha akaelekea sebuleni. Baada ya Jessica kumtaka Chris afike nyumbani kwake, baada ya kumwona shambani kwake akiwa mmoja wa wafanyakazi wake. Kilichomshtua ni kutokana na Chris alivyokuwa akifanya kazi kivivuvivu na muda mwingine akiegemea jembe kana kwamba kuna kitu kilikuwa kinamtatiza kichwani kwake. Hilo lilimvutia sana Jessica na kutaka kujua mengi sana kwa mfanyakazi huyu mgeni. Na kwa kuwa alikuwa amempa kazi Mashaka ya kuhakikisha kuwa Chris anafika nyumbani kwake, basi alijua hilo Mashaka anaweza katimiza lengo lake. Madam, madam, Mashaka alipaza sauti kumuita Madam Jessica.
Mashaka, punguza uchizi basi, mbona kelele utadhani unayemuita yuko kilomita 10. Nisamee bosi wangu, unizoee tu mdogo wako. Muone unavyojishusha hivi, wewe na mimi nani mkubwa? Ndio mimi mkubwa, lakini kiuchumi wewe mkubwa. Ha, auishiwi maneno, karibu ndani. Asante. Walijikuta Chris na Mashaka wakiitika kwa pamoja. Wageni, sijui mtatumia kinywaji gani? Jessica aliuliza huku akilendea friji. Mimi naomba super shake, Mashaka alijibu haraka. Na wewe Chris? Jessica alimuuliza. Naomba juisi yoyote ya pera. Jessica alifungua friji ambayo lilikuwa limeshiba vinywaji vya aina vyote, kama vile vinauzwa, kumbe ni kwa kutumia tu nyumbani. Alitoa vinywaji vile na kuwaletea wageni wake, na yeye kuchukua glasi ya maji na kupozi nayo kitini. Karibuni jamani. Asante boss, alijibu Chris. Mimi nitashukuru nikimaliza. Mashaka kama kawaida yake alitia utani. Ah, we nimekuzoea bwana. Wakati wanaendelea kupata vinywaji na utani wa hapa na pale, Mashaka aliuliza swali. Hivi jamani, huko Ulaya kuna watu maskini kweli? Mashaka, na wewe swali gani hilo? Jessica alimpa swali badala ya kujibu. Naomba unijibu kama unajua madam. Okay, ni hivi. Hakuna sehemu ambayo hakuna watu maskini duniani. Kwa mfano huko ulikouliza ndo kuna lundo la watu maskini kupindukia, ila tu wanafichwa na kundi kubwa la matajiri wakubwa, alifafanua Jessica. Aha, wenzoni ninavyoonaga huku kwetu akipita huwa nahisi wote wanazo za kumwaga, alisema Mashaka na wote wakacheka. Hakuishia hapo, Mashaka akauliza swali jingine. Si unajua tena Mashaka ni mtu fulani hivi ambaye apende kulaza kijiwe, yeye ni muda wote alikuwa ni mtu wa stori. Na vipi lugha hii inaitwa Kiingereza ni sawa na Kibena? Na wewe brother, maswali yako bwana. Chris alishindwa kujizuia kwa cheko kutokana na swali hili kutoka kwa Mashaka. Mzoee tu, huyo ndivyo alivyo. Sikiliza sasa, ni hivi. Kiingereza si kama Kibena chako au Kinyaturu, ni kama Kiswahili. Umesema Kinyaturu, kwani wewe ni Mnyaturu? Unajua tena watu kama Mashaka kuwapa nafasi kutoka kijiwe sasa. Hapa kamchanganya Jessica mpaka kasahau alimhitaji Chris kwa mazungumzo. Mimi si Mnyaturu, nimesema tu zilivyo lugha nyingine za Tanzania, Jessica alimjibu Mashaka. Nilijua unatokea huko, nilitaka tuanze mishe za kutembelea huko, maana naambiwa Singida bwana watoto wazuri si Wanyilamba wala Wanyaturu, ni hatari. Huna lolote wewe, wapi na wapi na Singida, Jessica alimzodoa Mashaka. Nilitaka nimjibu kenge mmoja mtaani kwetu Makambako, kila stori mfano wake tu analeta huyo mambo ya Singida, alisema Mashaka na wote walicheka. Wakati akiendelea kupiga stori, ghafla simu ya Jessica iliita. Sorry jamani, Jessica aliomba apokee simu. Bila shaka bosi, Mashaka alidakia. Si unajua tena toka amekuwa mbeba koti wa Jessica amekuwa na furaha sana na kusahau alipotokea kwenye jua kali pale Makambako akiwa msukumaji wa mkokoteni, akibeba mizigo ya abiria pale stendi. Lakini upepo ulipogeuka baada ya kukutana na Jessica ambaye alibadili sana maisha yake kutokana na kumtumia katika shughuli mbalimbali na kumlipa hofa mbalimbali ambazo zilimpa mabadiliko makubwa sana maishani. Kwani kutoka kwenye kusukuma mikokoteni mpaka kumiliki saluni ya kisasa ambayo Jessica alimwahidi kuiboresha zaidi. Saluni hii iliyopewa jina lake inaitwa Mash Barber Shop ilipatikana mjini Makambako. Huko chumbani kwa Jessica kuliwaka moto baada ya kupokea simu kutoka nje ya nchi. Mbona sikuelewi Morgan? Jessica aliuliza. Uelewi nini Jessica? Kutoka upande wa pili wa simu swali liliulizwa. Malipo yangu ya awali hamjanilipa karibia 50% ya makubaliano, na sasa mmekuja tena mnahitaji nifanye kazi nyingine. Jessica alilalamika. Ni kweli Jessica, bado hatujafanya malipo yako kutokana na matatizo ambayo tuliyapata, lakini yote kwa yote haizuii kutokuendelea na programu yetu kwa mkataba tuliowekeana. Morgan alinguruma kibabe. Sawa, lakini mnatakiwa kuelewa kuwa mimi ni binadamu. Hebu jaribuni kuwa na utu. Hii kazi yenu ifike wakati iishi, natamani kuishi maisha yangu. Sawa, huu ni mtazamo wako, lakini sisi tunaangalia mkataba. Morgan aendelea kushikilia msimamo wake. Hivi Morgan, nilikosea nini mpaka unipe adhabu hii isiyo na mwisho? Morgan badala ya kujibu swali la Jessica alikata simu. Kitendo hiki kimuuzi sana Jessica ambaye akufurahia kukatiwa simu wakati yeye alitaka atoe dukuduku lake. Alinuka kwa shingo pande na kurudi sebuleni ambapo aliwaacha wakina Mashaka na mgeni wao Chris.
Jamani, naomba tukutane kesho kwa mazungumzo na Chris, maana kuna simu nimepokea ambayo imenitoa kwenye mudi yangu, aliwaomba Jessica. Pole boss, basi nitajitahidi kesho kufika mapema kuja kupata kile ambacho umepanga kuniambia, Chris alikubali. Madam, inaonekana hiyo simu haikuwa nzuri kwako, kwani mimi nakufahamu wewe, lakini si kwa muonekano wa dakika hizi chache. Pumzika, kesho tutarudi tena na ninakuombea tu usikutane na vikwazo vingine. Mashaka pia alitoa hisia zake. Walimuaga Jessica na kisha kuondoka zao na kumwacha ndani aendelee kujipumzisha akili yake na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Turudi kwenye upande wa kina Joshua, Mahona na Mahige. Waliendelea kuzifuatilia zile sauti za kengele za ng'ombe kwa muda mrefu, lakini kadri walivyokuwa wanasonga mbele ndivyo sauti nazo zilivyokuwa zikiendelea kusikika kwa mbali na hatimaye ziliacha kusikika kabisa. Sijui ni kutokana na umri wao kuwa mdogo na kushindwa kuwa na kasi, ukizingatia ilikuwa ni usiku mnene, hivyo walikata tamaa kuendelea na safari ile. Jamani, mimi nimechoka sana mpaka miguu inauma. Joshua ilibidi anyooshe mikono juu. Wewe si toto la mama, huna lolote, ngoja urudi nyumbani kwako bila vimbuzi vyenu utaona. Mahige alimchimba biti Joshua. Na mwisho wote walikubaliana watafute sehemu ambayo ni salama angalau walale wakisubiri papambazuke, wajue pa kuanzia tena. Wakiwa wanajadiliana walaze mbavu zao wapi, ilishuka mvua kubwa iliyoambatana na mawe pamoja na upepo mkali. Hali ile ilikuwa si salama kwa watoto hawa katika pori hili ambalo mpaka muda huu hawakujua wako wapi, na mvua ndo ilikuwa imeshuka. Mvua ilikuwa kubwa sana na ilikuwa ikiwachapa zaidi usoni kiasi kwamba hawakuwa na la kufanya zaidi ya kujibana kwenye mti mmojawapo ambao waliuvamia hapo. Lakini pamoja na hilo, bado hata mti huo haukuwa rafiki kwao, hivyo walisimama tu ikatike wasubiri asubuhi. Mambo yaliendelea kuwa si rafiki, kwani kwa muda huo Joshua alikuwa akigonganisha meno yake utafikiri anatafuna mawe. Kumbe tayari baridi lilishapenya kwenye tumbo lake. Lakini hawa ndugu wakisukuma walianza kuvutana shuka ambalo lilikuwa limevaliwa na Mahona. Sasa kutokana na baridi lile, ilibidi Mahige ahitaji walau na yeye kupata joto japo kidogo. Lakini kutokana na baridi kuwa kali na tayari nusu ilikuwa imelowana, Mahona alikuwa tayari kuliachia hivyo. Kwenye mvutano huo Mahige alifaulu kulivuta na kujifunika, kitendo ambacho Mahona kilimuhuzi. Mahige, achia shuka langu. Hebu acha ujinga wako, hauoni baridi ilivyo kali hapa? Vipi, njoo tujifunike wote. Hakuna cha kujifunika wote, nipe shuka langu, lako usiliache nyumbani lizaliane. Siachii sasa. Utaachia tu hata kwa lazima. Mvutano wakati bado naendelea, mvua ilikuwa bado inanyesha, ila upepo na yale mawe ya barafu yalikuwa yamekoma. Mahona alipoona hana jeuri ya kupata shuka lake kutoka kwa dada yake, aliamua kumkomesha ndugu yake. Alichofanya baada ya kufikiria kwa muda mrefu, alirudi nyuma na kuinua fimbo yake na kumpiga nayo kichwani Mahige. Kilichotokea pale ilikuwa ni kutapakaa kwa damu zilizotokana na kupasuka sehemu ile ya kichwa aliyopigwa fimbo Mahige. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Safari ya Yatima. Mtunzi anaitwa Sultani Uwezo. Je, nini kitaendelea hapo? Mahige atapona kweli? Na vipi kuhusu Jessica na Morgan? Jessica ni nani mpaka sasa hivi? Hakuna anayejua, si mimi wala wewe. Mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Usiache kuungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Pia tunaendelea kukukumbusha kwamba usiache kusubscribe, kucomment na kulike katika chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Kama hujasubscribe chaneli yetu, tunaomba ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena alafu bonyeza neno subscribe ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye, tukutane katika sehemu ya pili.